Hujui stage ya Kapiuni, Kapiuni, inaitwa Kapiuni.
Bei ya Kapiuni.
Ya Kapiuni.
God have mercy upon us.
Mimi unajua mimi ni mgeni huku. So nimekuja hapa, mtu alikuwa ananipigia, tulikuwa naongea naye, ameniambia nikuje naye barabara, nitafute mtu wa nduthi anipeleke mpaka kwa stage ya photosynthesis. Welcome guys. Another day, another episode. Unajua when you see me, you see pranks manze. Today manze tuko na massive prank. Leo tunataka kuprank watu wa nduthi. Najua ukishasikia hiyo reaction ya watu wa nduthi, najua vile mnafikiria, but tunatake hiyo risk, hatutaki kujua. We are taking the risk. Naenda kuuliza wase wa nduthi wanipeleke stage unknown. Natengeneza tu jina kwa akili, nawaambia hiyo stage wanifikishe hapo ni how much, alafu nione reaction yao. Kuna wenye wanajifanyanga wajuaji. So guys, come with me. Let's prank these niggas. Sasa nakuulizaje? Utanilipisha ngapi mpaka kwa hii stage inaitwa Kapiuni hapa juu?
Ka?
Kapiuni.
Stage gani?
Nimeambiwa hapa hivi kwa stage Juja kuna stage inaitwa Kapiuni, nitabebwa hapo na 50 bob. Sijui ameniambia nikiambia mtu wa nduthi atajua.
Iko pande gani hiyo stage? Mimi sijasikia hiyo.
Sasa ndio ameniambia tu nikiwa hapa Juja nikuje tu na hii njia niulize mtu wa nduthi atanipeleka hadi hapo.
Hebu piga unipee hiyo simu.
Ah, ndio nimempigia ako mteja sasa, ameenda mteja nashangaa sana nitampata wapi. Alikuwa ananiuliza akaniambia tu nichukue. Sasa hapo pale nitafuta kwa Kapiuni ndio atakuja kunichukulia hapo. Haujui hiyo stage?
Hai, hakuna stage inaitwa hivyo.
Hakuna stage inaitwa Kapiuni ama alinidanganya?
Hakuna stage inaitwa.
Ai.
Pigia yeye, ndio nakwambia upigie yeye unipee hiyo simu.
Kidogo tu. Ako mteja tena.
Kwani hiyo simu yako inawaka ikizima?
Kuna nikai kuna shida. Ni saa hata nje vile nitampata. Asante lakini. Ah. Nipata kuulizaje? Utanilipisha how much mpaka kwa stage inaitwa Kapiuni?
Ya?
Stage ya Kapiuni.
Ya Kapiuni.
Ya Kapiuni, Kapiuni.
Kapiuni.
Stage kuna mtu ameniambia nini niulize mtu wa nduthi. Stage inaitwa hivyo. Eh?
Ya.
Ah, ameniambia tu hapo kuna nduthi kadhaa na kuna nini? Na kuna magari pia za kuenda na bado kuna nduthi. Stage inaitwa Kapiuni. Nikiulizia hapa mtu wa nduthi ni 50 bob hadi hapo.
Au nipe tuongee naye.
Hapo mteja sasa, hiyo ndio shida. Nimekuja hivi nikimpigia nikimwambia papa hata niko nataka aongee na mtu wa nduthi, ako mteja. Sasa ndio niko na niulize.
Mimi ni mgeni sana, labda uulize yule jamaa. Wewe uliza yule jamaa.
Poa.
Kanisani aposto aweko asiweko, na hicho ndicho kiwango ambacho ningetaka tufikie
Twende hapo.
Oh.
kama kanisa, kwa sababu Mungu ameenda kututuma kule nje, kuna kazi anataka tufanye na lazima tuelewe. So, why are we here? Kwa nini tuko hapa? Ningependa nikupatie makusudi maono ya kanisa, five
Ni aje? Nakuulizaje? Nilikuwa nafika kwa stage inaitwa hapa Kapiuni.
Nini hiyo?
Stage. Stage inaitwa Kapiuni, kuna mtu alikuwa ananiambia ananingojea hapo.
Ah, hapo juu.
Unajua? Eh?
Hapa juu.
Ah, mimi ni mgeni huku, sijui ni wapi.
Stage gani?
Ameniambia niulize mtu wa nduthi hiyo stage inaitwa Kapiuni.
Piuni.
Kapiuni.
Ni nyumba.
Sijui, mimi ni mgeni huku ndo amenipigia.
Kuja huku.
Oh. Ameniambia nikisimama hapa ni nini niulize mtu wa nduthi atanipeleka hadi kwa stage inaitwa Kapiuni.
Ah. Haya, mpigie simu.
Ndio nilikuwa naambia ule, nimejaribu kumpigia kumpigia sasa nimefika hapa.
Mpigie simu.
So ndio nimeshangaa nitafanya nini.
Hiyo nyumba inaitwa Piuni.
Si nyumba, ni stage iko na tunduthi na magari zingine pia. Sasa sijui.
Sasa stage ni mingi.
Ameniambia kutoka hapa hadi hapo ni 50 bob.
Kutoka hapa.
Eh, hapa tu Juja tu hadi huko hivyo ni 50 bob. Sasa mimi sijui, mimi ni mgeni huko. Ameniambia tu nikifika tu niambie mtu wa nduthi stage ya Kapiuni.
Jaribu tena. Jaribu hiyo namba yako. Juu sasa mahali inakuanga na nduthi na pikipiki si hapa. Magari na nduthi, si ndio?
Eh,
Na ulishuka huku
nimeshukia pale hivyo kwa stage.
kwa stage.
Hata ameniambia njia ya kuingia hivi.
Njia ya kuingia hii ya Gatundu Road.
Hii ndio Gatundu Road.
Ah, hii ni
Oh. Unasema tena line busy. Wako mteja.
Line yake ni busy.
Haujui? Haujui huko?
Sasa mahali mimi najua ni hii.
Eh?
Mahali magari na nduthi ni inakuanga ni pale nyuma.
Eh.
Na
Haujui stage ya Kapiuni, Kapiuni, inaitwa Kapiuni.
bei ya Kapiuni
Ya Kapiuni.
hiyo, unajua kama alikuwa na simu, simu yake ilikuwa inaingia ni vizuri.
Eh, sasa hiyo ndio shida. Na hata ndo amenifanyia hiyo.
Unajua hiyo ilikuwa rahisi juu
Hata ukiongea na yeye anaweza kuelezea.
Mahali hiyo stage iko.
Eh, hebu hata nimjaribu jaribu tena, niko tu hapa within. Akishika simu ndakuja.
Uko tu hapo.
Eh, niko tu around tu.
Sawa.
Ah, asante.
Haya.
Ah. Ni aje? Niko takuulizaje? Utanifikisha ngapi mpaka kwa hiyo stage inaitwa Bunsen Burner? Stage inaitwa Bunsen Burner. Ni how much?
Wapi hiyo?
Nimeambiwa tuko hapa, mtu amenidirect. Ameniambia sijui nikifika hapa Juja, nikiingia na hii njia niulize mtu wa nduthi. Akaniambia stage inaitwa Bunsen Burner. Hapo utanifikisha Bunsen Burner, Bunsen Burner.
Inaitwa aje?
Unajua stage ameniambia ni 50 bob.
Ah, hiyo sijai.
Unajui? Au na nimejaribu kumpigia, niko nataka hata aongee na mtu wa nduthi tena kwa mteja.
Sasa hiyo
Stage inaitwa Bunsen Burner. Kwa hivyo hakuna stage inaitwa hivyo huku. Unajua hata mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni?
Eh, ameniambia tu niulize mtu wa nduthi stage inaitwa Bunsen Burner. Kwa hivyo hakuna kitu kaa hiyo.
Mimi sijai. Unless kama ni ka stage kamejitokeza juzi.
Oh, labda ni ka stage kampya. Hey, Bunsen Burner. Eh. Hebu sasa kifungulia simu nitamnini. Nitamtafuta. Asante lakini.
Eh, sijaisikia jina kama.
Sawa sawa. Ah. Mpaka kwa stage ya photosynthesis.
Silver.
Stage.
Oh, stage.
Eh, inaitwa photosynthesis ati sijui namba kutoka hapo ni 50, utanikisha 50.
Yes, sawa.
Hiyo stage iko side gani?
Stage siko side hii.
Hmm?
Stage siko side hii.
Ah, si nimetoka na huku.
Umetoka na huku?
Eh, nimetoka na huku. Mwenye unajua mimi ni mgeni huku.
Yes.
So nimekuja hapa, mtu alikuwa ananipigia, tulikuwa naongea naye, ameniambia nikuja naye barabara nitafute mtu wa nduthi anipeleke mpaka kwa stage ya photosynthesis.
Na hiyo ni gani nayo?
Unajua stage ya photosynthesis? Ndio ameniambia niitishe mtu wa nduthi atajua hapo, atanitisha 50.
Hiyo nayo ni gani? Hebu mpigie.
Hata unajua shida yake kubwa, nimefika hapa nampigia kwa mteja. Ndio nilikuwa nataka hata aongee na mtu wa nduthi amuelezee vizuri.
Juu ujue sasa stage zote ziko huku, hakuna stage nyingine huku juu.
Sasa hata ndo nimetoka na hii yote nimetembea hadi hapa hivi. Akaniambia aliniambia hivyo nimetoka na hiyo side za huko nini? Ruiru.
Ruiru.
Nikakuja hapa akaniambia hapo Juja.
Sasa stage zote juu ziko pande hii.
Huko hakuna stage ama sijui.
Sasa huku sasa hii ni maplace, sasa huku hakuna stage. Sasa stage zote ziko huku.
Stage zote ziko huko.
Super Metro ukitaka kwenda Tao, ukitaka kwenda Thika, zote.
Sasa mimi naambia nikuje niingie ingie na hii side hapa niulize mtu wa nduthi stage inaitwa photosynthesis.
Hiyo sijaisikia hiyo.
Naona nani mfanyishia kazi mbaya sana.
Hiyo.
Alafu ako mteja sasa hata sijui mtaongea naye aje.
Sana shangaa nini?
Sasa ni lesi ajue vile ataorganize hiyo namba akupate haraka.
Eh, juu sasa hata anajua nishafika.
Juu hiyo stage, ai,
Hujui.
hiyo hata hiyo kuelezea mtu wa nduthi hiyo sijui inaweza kuwa stage gani hiyo.
Lakini unajua akikuelezea unaweza elewa.
Maybe anielezee.
Eh, akuelezea juu ni huku.
Eh.
Ni yeye kuelezea unaweza elewa.
Sisi ndio tunawapelekanga stage, hatujaisikia stage kama hiyo.
Ina photosynthesis.
Eh.
Ni saa acha kufungulia simu, niko tu around, unaweza kuja tu ujaribu kuongea naye.
Sawa sawa.
Haya.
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 Ai, kakerekera wewe. Sawa.